Hili sasa ambalo limejengwa kwa takriban shilingi bilioni 4.8 tunaweza kupishana magari mawili, halafu na watu watembea kwa miguu, kuna mita 1.5 huku, mita 1.5 upande ule kule. Nani kama Samia, ndugu zangu? Nani kama Samia? Daraja sasa limekamilika. Kazi yetu tulitumie vizuri, tuweze kufanya kazi zetu masaa 24 kwa siku, tuweze kupitisha biashara zetu, tuweze kupitisha mazao yetu. Daraja limekamilika. Ndugu zangu, nyinyi mnafahamu zaidi kuliko ninavyofahamu mimi adha na dhiki mlio mkiipata wakati tunatumia daraja lile. Sasa daraja hili liko juu zaidi kuliko lile, tulitunze liweze kudumu muda mrefu. Ndugu zangu, tabia ya kutolitunza daraja hili tutalifanya lisiweze kuishi muda mrefu. Daraja hili limedizainiwa liweze kuishi miaka 50. Kama kweli tutaweza kulitunza vizuri, daraja hili litaweza kudumu kwa muda mrefu, si chini ya miaka 50. Ndugu zangu, kama nilivyosema kule wakati tunazindua shule kwamba ukiona vimelea vimeundwa na waundaji wakubwa kwanza ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Uwepo wa daraja hili, wananchi wenzangu wa mkoa wa Katavi, utatufanya tufanye kazi zaidi, tulime zaidi, tulime kwa tija ili tuweze kujiletea maendeleo yetu, si ndio eh? Kama tunakubaliana kuchapa kazi zaidi na tunamwahidi Mheshimiwa Rais, inua mkono juu, mkono juu, mkono juu! Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Kwa jina naitwa Shukuru Ahmad Shabani. Nashukuru sana kwa ujenzi wa daraja hili, ilikuwa linatusumbua sana, hasa kwa sisi wajawazito tulikuwa tunapata shida sana, tunafika na kukuta daraja limeharibika, tunapata shida sana ya kupita mtoni, mto mwingi. Wanafunzi wengi walikuwa wanapata adha ya kukosa huduma za shuleni kwa sababu ya upande wa daraja. Tunashukuru sana kwa ujenzi uliofanyika.
Naitwa Thomas Lugembe, ni mkazi wa Umu Mabambasi. Kwenye hili daraja kiukweli limetusaidia mambo mengi, hususani itoke hapo labda changamoto ya wagonjwa ni haraka haraka, usafirishaji wa mazao, ni mambo mengi tu yangetusaidia.